Qalu ya Musa, wakasema ewe Musa, inna fiha qauman jabbarin, hakika katika ardhi hiyo kuna watu majabari, yani watu wenye nguvu, mashujaa wamo katika ardhi hiyo. Inna fiha qauman jabbarin, hakika mna katika ardhi hiyo watu majabari, yani watu wenye nguvu tena mashujaa, kwa sababu aljabbaru huwa al-ati al-kabiru, tena aljismu at-tawil ma'khudh min qawlihim fi al-lughati al-arabiyya nakhlatun jabbara, والنخلة الجبارة هي النخلة القوية العالية, mtende mrefu mkubwa aljabbara. Kwa hiyo huko kuna watu wakubwa, nasemekana katika Amalika wale. Sasa ukubwa wao umeitwa tu majabari, lakini haukusemwa ukubwa wao wamethilika vipi. Lakini vitabu vingine vya tafsiri vinawaeleza hawa watu kama vile wao waliwashuhudia au kama vile kuna wahi. Wanatajwa wafafanuliwa kwamba hao ni majitu, watu kwelikweli, majitu ya kisawasawa. Hiyo mijabbarini ikitajwa na wasifu wao, basi wanatajwa kwa kutisha. Na miongoni katika hao wanaotajwa, wengine wanasema kuna mtu anaitwa Uj bin Unuq, Waswahili wanaita Unju bin Unuki. Ni vitabu vya tafsiri vyenye kushughulika na Israiliyat wanamuita Uj ibn Unuq, wanamuita hivyo. Kwa hiyo wanasema walipotumwa hawa wana wa Israeli, wale nukaba wao, wale viongozi wao, maarifu wao wale 12 pamoja na baadhi ya wafuasi wao, waende katika hiyo ardhi ya ardhi ya Sham, na walikuwa wakikaa majabari katika watu wa Kanaani. Wa Kanaani walikuwa wakikaa katika nchi hiyo. Kwa hiyo wakaambiwa hebu ingieni katika nchi hiyo. Basi walipofika pale, walikurubia katika ile ardhi, wakatumwa watu wakapeleleze pale, watu 12 au ile kundi lile la wana wa Israeli walipokaribia, wakachaguliwa watu 12 kwamba basi nyinyi nukaba, nendeni, wale viongozi wale, nyinyi viongozi nendeni mkapeleleze kwanza, mtuletee habari za huko. Sasa walipoingia katika ule mji wakakamatwa na huyo Uj ibn Unuq. Waswahili waita Unju ibn Unuq, na wana habari nyingi za uongo kwamba ni mtu mmoja huyo akipita baharini kule, basi maji yamfika kwenye miundu yake, kwenye miundi, hata kwenye magoti pia hayafiki. Mtu mrefu anaweza kukamata samaki akalianika kwenye jua huko juu, alafu akamla. Uongo tu, uongo, uongo tu. Watu wakaacha kusoma Qur'ani, wakaanza kusoma habari za Alfu Laila wa Laila, Alfu Laila wa Laila. Kwa hiyo wanasema huyo Uj bin Unuq ni mmoja katika wajukuu wa Adam, yani baba yake au mama yake ni mtoto wa Adam. Baba yake hasa ni Adam. Sote ni wanadamu, lakini sasa yeye babu yake aliyemzalia mama kazaliwa na Adamu mwenyewe, huyo Uj bin Unuq. Sasa lilikuwa ni jitu kubwa, wakati huo ilikuwa na miaka 3000. Urefu wake ni dhiraa 3330. Sasa alikuwa mwenyewe akusanya zake kuni zile, akaona vijidude vidogo vidogo, akavichukua akavifunga kwenye zile kuni zake, akaenda navyo mpaka kwa mkewe, akavitupa, akamwambia hebu hivi navyo visage kwenye ile chakula chetu, viingize na visage, ithanihim birah, hebu wasage hao kwenye lile jiwe la kusagia chakula. Akamwambia tuache hivi hivi, natrukuhum hatta yukhbiru qaumahum bima ra'u, tuache hao wakawahadithie jamaa zao walioyaona. Basi wakaachiwa pale, mpaka anafikia kusema kwamba kilikuwa kile kikole kimoja cha zabibu Kikole tu cha zabibu, namna zabibu zao zilivyokuwa kubwa watu hao hawawezi kubeba ila watu watano katika wao. Na lile ganda, ganda tu, anasema inna qishrata arrumana tasau khamsatan minhum, ganda moja linawatosha, linawaenea watu watano katika wao. Sasa wale nukaba 12, wale viongozi 12 ambao waliyaona hayo kwa macho yao, wakaambiana, wana tukienda kuwaambia jamaa zetu hawataingia, mkiwaeleza habari za watu hawa wataritadi na watamkana Nabiullahi Musa, basi tuwafiche, tusiwaeleze chochote isipokuwa tukamweleze Musa na Harun, hao ndio mitume wetu, tukawaeleze bana, tumekwenda kule kitu tumekutana hali hii. Sasa kila mmoja akaondoka pale akiona ganda tu la zabibu zao wale, ganda la zabibu ile akawaonyesha. Walipofika kule kila mmoja, kwa sababu wale wako mataifa 12, sasa kila mmoja pale ni kiongozi, akaona akawaambia wenzake kwa siri, jamani, sisi tumekwenda huko lakini tuliona huko ni kadha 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 kadha, lakini sisi tumeambiwa tusiwaambie watu, mimi nawaambia nyinyi jamaa zangu tu. Kila mmoja akaenda akasema, akamwambia jamaa zake katika wale 12, ila watu wawili tu, alikuwa ni Yusha na mwenzake, wao wakasema, wao wakaficha ile siri, Kalib na Yusha. Sasa walipoambiwa Bani Israili ingieni, ndio wakasema inna fiha qauman jabbarin. Kwa hiyo habari zinaelezwa. Sawi anasema wa hadhihi alqissa, mimi nimetaja kwa ajili ya jambo hili kwa sababu As-Sawi katika hashi yake al-Jalalaini anasema wa hadhihi alqissa dhakaraha kathirun min almufassirin, kisa hiki wamekitaja wengi katika wenye kutafsiri. Qala almuhaqqiqun, lakini wamesema maulama wenye kuyahakiki mambo kwa dalili zake, innahu la uj wala unuq, hakuna uj wala hakuna unuq, hakuna chochote. Wa inma as-sahih min al-qissa, wa inma as-sahih min al-qissa wujud al-jabbarin wa qaryatihim. Hakika asema hapana vingine, iliyo sahihi katika kisa ni kuwepo hao jabbarin na kuwepo mji wao, wa annahum idhamu al-jisam, na kwamba wao ni watu wenye miili mikubwa. Lakini hizi tafasili za Unju bin Unuqi kufanyaje ni uongo, hakuna kitu hicho. Al-Imam Sawi katika tafsiri, katika hashia yake ameitaja habari, afu mwisho akasema hivyo, qala al-muhaqqiquna innahu la uj wala unuq wa innama as-sahih min al-qissati wujudu al-jabbarin wa qaryatihim. Kwa hizi ni katika habari za Israiliyati ambazo mara nyingi utazipata kwenye vitabu vya Bani Israili. Kwa havina maana kukaa kuvisimulia na watu wakawa wanasimuliana, kama mtu amesimama mbele anaonekana shekhe aeleza kweli kweli kwamba vile ni habari za kweli. Maana katika habari za uongo ambazo wanazitaja wanasema huyo Unju bin Unuqi huyo alivyokuwa mrefu, Musa urefu wake ni dhiraa 30, wanasema hivyo, na si kweli, kwa sababu hakuna mahali imeelezwa. Na ile fimbo alionayo ina urefu takriban kama mita 10 hivi fimbo yake. Maana Musa anatembea na fimbo. Wama tilka biyaminika ya Musa qala hiya asai atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha maaribu ukhra. Sasa ile fimbo yake ina urefu wa mita 10. Sasa huyo Uj bin Unuq alipokuja, maana alikuja wanasema alikuja akalitokezea jeshi la Musa. Musa aliruka juu mita 10. Aliruka juu mita 10. Alafu akarusha fimbo yake akamchapa nayo yule Uj bin Unuq, lakini akampata kwenye kifundo cha mguu. Ina maana hizo mita zote hizo ni jinyayo tu ile. Katika kukweza mambo urongo mtupu. Sawa. Kwa hizo habari si habari za kweli, kwa sababu habari za ghaib na hazina faida yoyote. Kwa nyingine kweli zisimuliwa na ahlul kitab, zile zinazosimuliwa na ahlul kitab sisi tusadikishi wala tuzikadhibishi, lakini nyingine ni uongo barazani. Watu wakaa kwenye mabaraza yao ya kahawa, baraza za tangawizi, hawa na maneno watia maneno hayo, uongo mtupu. Haya, alafu wananasibisha na dini.
Alafu ananasibisha na dini. Kumbe zimetajwa katika vitabu vya hadithi na story za Alfu Laila wa Laila. Sasa zitoa huko zileta kwenye dini. Fattaqullah wa kunu ma'a sadiqin, muogope Allah na moyo katika watu wa kweli.